Na kutupa kibali na kutupa nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni juu yetu sisi wenyewe kwa heshima zote kutokumsomea mtu yoyote. Nawaambia wanangu, fanyeni kazi ya Mungu kwa moyo wa ushujaa kabisa. Tumeruhusiwa na serikali kufanya kazi. Nashukuru sana Rais Samia, mtumishi wa Mungu, kutukubali wanasi tuwe watoto wake. Namshukuru sana msajili wangu Kihampa ambaye alinipa mashauri makubwa sana ya kwamba hamtakuwa maaskofu wawili katika kanisa moja, labda utafute kanisa lolote ujiunge nalo. Na alipoona niko kimya, akaniambia na kushauri la pili, kama hutaki kuungana na kanisa lolote, sajili kanisa lako. Na nikashukuru sana kwa ushauri wa mwisho kwamba nisajili kanisa la kwangu, na ndilo mnaloliona hilo mlionalo hapo leo. Kwa hiyo hakuna mtu atakayewaingilia. Tumesajiliwa na tuna nguvu zote za kuifanya kazi ya Mungu, labda tukosee wenyewe. Na washauri wote mliokuwa hapo, usitake watu wakusikie wewe, yasikilize mashauri ya wenzako. Ndivyo tutakapoendesha kanisa letu vizuri. Sisi kusajili kwetu hatutaki vyeo vya kujitakia, tunataka cheo kinachotoka kwa Mungu ndio kikuangukie wewe au mimi. Najua ukikumbuka kwamba mimi nilikuwa Mbeya hapa wakati marehemu Mfuko yuko kule Dar es Salaam, wakanichagua kule wakati misipo, wala sikuomba nichaguliwe, wao wakapenda na wakaona ninaweza kuwasimamia. Na leo hii nina miaka 7 nimewasimamia wachungaji, sijawasumbua chochote. Mliona wenyewe Mwanza nimeenda mara mbili, hapo Kahama nimekuja mara mbili, sikudai chochote. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, nifuateni mimi kama nilivyomfuata Yesu Kristo, na ninyi wachungaji wangu wote nchi nzima, nifuateni mimi kama nami nilivyomfuata Kristo Yesu pamoja na Moses Kulola. Kufanikiwa kwangu ndio huko, wala wewe mwenyewe ni shahidi. Kama utanitukana ni wewe unanianza, lakini sijadai chochote. Nimewaongoza miaka 7 hii kwa neema ya Bwana Yesu. Hata leo ningelikuwepo hapo, ni udhaifu wa mwili tu, lakini Mungu anaendelea kuniponya. Kama Bwana akipenda, kama mlivyopendekeza wenyewe, tutaonana Dodoma mwezi wa pili huo. Ombi langu kubwa, fanyeni kazi ya Mungu bila malumbano. Mheshimu askofu wako wa jimbo, mheshimu ofisi wako wa kanda anayekuongoza. Tutafanikiwa ndugu zangu. Kama tukianza kulumbana wenyewe, Mungu atatuacha. Ataona watu hawa ni watu. Lakini namuomba Mungu wangu aliyenilinda mimi miaka 7 hiyo, sikutaka fedha ya mtu wala sikuandika mniletee hiki. Najua nilikuwa natumia gari yangu siku zote, niko huko niko huko, nikifika ndio mnanirudisha na mafuta yenu. Ningekuwa mtu mkorofi, ningekuwa na waraumu mzee namna hii miaka 80 bado ninakuja na gari yangu, wala sisemi chochote kwenu. Hiyo ndio nasema nifuateni mimi, tutafanikiwa sana. Na mkumbukeni Mama Kulola sasa, mama mjane yule anaumwa miguu yake inamsumbua. Kwa hiyo nyinyi kama wachungaji wa jirani naye mwe mnamtazama pale nyumbani. Nami nasema la mwisho sasa, wakumbukeni hao kamati kuu yenu Ambayo ilikuwa ina nyumba, ilikuwa kila siku wanaitwa Dodoma, wanakaa siku mbili wanaenda Dodoma, wanakutana na msajili kwa nguvu zao zote, hawakukata tamaa nao, na waombea Mungu awabariki, watalipa malipo yao kwa Mungu wao. Kama ulikuwa unawachukia, naomba acha. Bila wao mimi ni mzee nisingeweza. Niko na watuma wanaenda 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 kila siku, lakini wamefanikisha mpaka hapo tulipo leo. Kwa hiyo hiyo katiba mlioipewa na mwongozo utumieni kama ulivyoandikwa. Usianze kutumia akili yako, utawakwaza wenzako. Na neno la Mungu lasema hivi, mitume walikuwa pamoja. Kwa hiyo baada ya makubaliano yao kama yenu hayo mlionayo hapo na hapa, mtu mmoja akaanza kujichukulia mamlaka yake. Alikufa yule Anania pamoja na mke wake. Wewe yafuate hayo ambayo serikali imetuandikia na viongozi au katibu na mwenyekiti wake na huyo ndugu yangu niliyemtuma nisimamie, ndugu Chacha, yafuate hayo waliopokea kwenye serikali na kuwaambia nyinyi hapo sasa. Usitake ya kwako, tutakuelewa. Tukiona unaenda tofauti na hayo waliotangazia viongozi, sisi wote wa Tanzania wa kanisa jipya hiyo gospel hatutakuelewa. Kwa hiyo nyamazeni kimya mpaka hapo utakapoonana Dodoma, na nimesikia tutabariki na wachungaji na mambo mengine makubwa kabisa. Kwa hiyo jamaa zangu, niwaambie neno la mwisho. Mnataka niwaambie? Yo. Yo. Na Mungu awabariki wote. Nimemaliza katibu. Nimemaliza katibu wangu, sina maneno zaidi ya hapo.
Asante sana. Basi tumesikia. Asante sana. Basi tumesikia. Asante sana. Basi tumesikia. Asante sana. Basi.